Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasul wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Shukrani zote kamilifu zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee kwa mjumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunaomba Allah atujalie nasi pia miongoni mwa watakaofuata mawaidha na mawaidha. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana katika kitabu ambacho kinaitwa Al-Usul Sita, misingi misita ambayo Allah ameibainisha ndani ya Qur'ani na mtume wake akasherehesha hiyo misingi ambayo ni lazima kila mwanadamu, kila Muislamu kuifuata hii misingi ipasavyo na kuiweka katika matendo. Na tumetanguliza mwanzo msingi wa kwanza ambao ilikuwa ni ikhlas, kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio ulikuwa msingi wa kwanza. Na msingi wa pili ni msingi ambao ulikuwa unatuamrisha watu tuwe na umoja. Waislamu tuwe na umoja, tushikamane sote, tusitengane, tushikamane kwenye kitabu na sunna. Msingi wa tatu ni msingi ambao unatuhimiza tuwatii wa viongozi, tuwaheshimu wa viongozi, tufate maamrisho ya viongozi, lakini katika mambo ya taa, mambo ambayo ni ya kheri, mambo ambayo ni Allah ndio katuamrisha, isiwe katika mambo ya kimaasi. Huyo ulikuwa ni msingi wa tatu. Hapa msingi wa nne ni msingi ambao ulikuwa unatuhimiza watu tuisome elimu ya kisheria, tujihitamu na elimu ambayo itakayokuwa manufaa kwetu sisi hapa duniani na kesho akhera, ndio elimu ambayo itakayotunufaisha. Hiyo ni misingi minne ambayo tumekwisha itanguliza hapo mbele. Ama siku hii ya leo tunachukua msingi wa tano ambao unasema hivi: bayanullahi subhanahu li awliyaillahi, ubainifu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wapenzi wa Allah, wa tafriquhu bainahum wa baina almutashabbihina bihim min a'da'i llahi wal munafiqina wal fujjar, na kuwatofautisha wapenzi wa Allah, kuwatofautisha na wale ambao wanajifananisha na wapenzi wa Allah. Kuna watu si wapenzi wa Allah, lakini wanajifananisha, wanajifanya kwamba wao pia ni katika wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa wenye kujifananisha, ukichunguza vizuri utakutana ni katika maadui wa Allah, wanafiki, watu waovu. Mtu ni mwovu, mtu wa maasi, lakini unasikia anakuambia yeye ni kipenzi wa Allah, yeye ni wali, yeye ni sharifu. Yote ni uongo mtupu, uongo uliokuwa wazi kabisa. Na ndugu zangu Waislamu, huu msingi bila shaka ni msingi uliokuwa mkubwa, ambao ni msingi unakuja kutofautisha, wa huwa tafriqu baina awliya llahi wa awliya shaitani. Ni msingi ambao unatofautisha wapenzi wa Allah na wapenzi wa shetani. Lianna ahla al-batili saru yusammuna awliya shaitani awliya Allah, kwa sababu watu wa batili, watu wa bid'a, wazushi wanakuwa wanachukua wale wapenzi wa shetani, wanasema kwamba ndio wapenzi wa Allah. Wapenzi wa shetani ni watu gani? Ni wale ambao wanaasi Allah na wanafuata yale ambayo shetani anayataka. Watu wanaacha mwenendo wa masahaba, wanaacha mafunzo ya sunna za Mtume, wanafuata bid'a, vitu ambavyo rai zao zimejianzishia. Hawa ndio auliao shetani, wapenzi wa shetani. Ukienda kule kwa masufi, Utasikia wanakwambia huyu ni walii, lazima umheshimu huyu, akikuombea dua inakwenda moja kwa moja. Acha atakuwa walii ilhali ni mtu wa bid'a, mtu anafanya maulidi, khitma, tawasuli za kushirikina, kisha kuja kuambia eti ni walii wa Allah. Hili halikubaliki hata kidogo. Hata ina hadha al-amra iltabasa ala an-nas, masala haya watu wa bid'a wanavikwa uwalii, wanavikwa usharifu, mpaka maamuma wa kawaida, maamuma wanakuwa wanaona mambo yanakuwa yanawachanganya, wanakuwa wanashindwa kutofautisha mtu wa haki na mtu wa batili, kipenzi wa Allah na kipenzi wa shetani. Lakini baadaye utakuja kujua sifa za kipenzi wa Allah, inabidi awe na sifa zipi. Walidhalika sannafa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kitaban nafi'an mufidan samahu Al-Furqan baina awliya Allahi wa awliya shaitan. Kwamba kutokana na umuhimu wa masala haya kujua wale ambao ni wapenzi wa Allah, vipenzi vya Allah. Kuna vipenzi vya Allah, kadhalika pako vipenzi vya shetani. Utavijua aje? Utawatofautisha aje? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akaandika kitabu akakiita Al-Furqan baina awliya Allahi wa awliya shaitan, utofauti, upambanuzi baina ya vipenzi vya Allah na vipenzi vya shetani. Vitabu viko kwenye lugha tofauti, mtu unaweza ukakitafuta ukakisoma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, kwamba vipenzi vya Allah, wewe ukishakuwa kipenzi wa Allah, umependwa na Allah, la khawfun alayhim, vipenzi vya Allah havina uoga, hawakuwa na uoga wa kufanya kitu chochote ambacho ni cha kumtii Allah. Tofauti na mimi na wewe leo, mtu uko mbele za watu, mbele ya makafiri, unaona hata aibu kuvaa kofia. Anakualika mtu, unamwambia wenzako usinipate kama utakuta umevaa kanzu. Yaani mtu unaona aibu kujifakharisha na vazi ambalo linajulikana kwamba ndio vazi la Kiislamu. Unaona aibu kujifaharisha kwa vazi la kofia ambayo inakutofautisha kati ya wewe na kafiri. Unaona aibu Muislamu kuvaa kanzu ambayo inakutofautisha baina yako wewe na sio kwa Muislamu. Yaani unakuwa na hofu. Hii ni tatizo. Vipenzi vya Allah la khawfun alayhim, hawana hofu, hawana hofu, wala hum yahzanun, na wala vipenzi vya Allah haviwaki na huzuni. Wanapopitwa na kitu hawahuzuniki, wao wanaelewa kwamba kila kitu ni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma bayyana biqawlihi, kisha Allah akawabainisha wale wapenzi wake. Kwanza ameshasema vipenzi vya Allah havina woga wala hawawaki watu wenye kuhuzunika. Hizo ni katika sifa zao. Akawabainisha Allah akasema kuhusiana na hao vipenzi wake ni watu gani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, haulai hum awliyaullah, hawa ndio vipenzi wa Allah. Wana sifa zipi? Alladhina amanu, kwanza ni waumini, ni waumini, ni Waislamu wa haki. Wa kanu yattaqun, na ni wacha Mungu, wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawezi wakafanya uzushi, bid'a hawafanyi kwenye masala ya maasi, hautawaona labda watelezi kama wanadamu. Lakini sasa wewe sufi unaenda kufanya kuabudu makaburi, alafu ndio useme eti waliullah, kipenzi wa Allah. Haiwezekani. Mtu uko katika kundi la jamaa tablighi unafanya mambo ambayo yako kinyume na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha unajiita kwamba ni sharifu, unajiita ni walii, unafanyisha kikao kabisa, unaitisha watu eti wafanyie na dua, na watu wanaandika kabisa eti leo tutakuwa tuko na dua ya waliyullah, ya kipenzi wa Allah fulani. Ajibu sasa, haya ni mambo ya maajabu kabisa, kwamba hawa ndio wapenzi wa Allah ambao ni waumini na ni wacha Mungu. Jamau baina al-iman wa baina taqwa, kwanza wako na imani na kadhalika wako na taqwa. Kadhalika baina al-ilmi nafi' wal amal salih, pia wako na manufaa na wako na matendo yaliyokuwa mazuri. Hizi ni sifa za vipenzi vya Allah. Ni waumini, wako na imani, wako na uchaji wa Allah, wako na ilmu yenye manufaa, wako na matendo yaliyokuwa mazuri. Hizi ni sifa nne za vipenzi wa Allah. Haulai hum awliyaullah, hawa ndio vipenzi wa Allah. Allah tujalie tuwe miongoni mwa vipenzi vyake. Laisa awliyaullahi man kharaja ala shar'i llahi wa ghayyara dina Allah. Vipenzi wa Allah sio wale wenye wameenda kinyume na sheria ya Allah, sio wale wenye wamekwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaibadili dini ya Allah, wakajiletea mambo wanayotaka ndani ya dini hii, wanafanya vyenye viko kinyume na kitabu na sunna. Hao sio vipenzi vya Allah. Hauwezi ukapata mapenzi ya Allah na ilhali uko kinyume na mafunzo. Hauwezi ukapata mapenzi ya Allah na ilhali wewe kitabu yale mambo ambayo Allah katuamrisha hauyafanyi, ambayo Mtume katuamrisha hauyafanyi, kisha useme mimi Allah ananipenda. Hapana, hilo jambo haliwezekani. Wadaa ila ibadati al-qubur wal-adriha. Unakutana na hao wanajidai kwamba ndio vipenzi vya Allah, wanawaita watu waje kuabudu makaburi, wanaita watu waje kuabudu zile kaburi zilizojengewa. Hadha waliyu shaitani, huyu kipenzi wa shetani, sio kipenzi wa Allah. Ukijiona wanadamu vitu vya shirki, vitu vya maulidi, baba yako amekufa, unaita watu waje wafanye khidma nyumbani, elewa kwamba wewe haumo katika vipenzi vya Allah, uko katika vipenzi vya shaitani. Walaysa alwaliyu huwa as-sahiru wal-kahin wal-khurafi alladhi yudhhiru lin-nasi makhariqa sihriya. Kipenzi walii sio yule ambaye anayefanya uchawi, sio yule ambaye anayefanya kufumu, sio yule ambaye anafanya ufurafi, anawapoteza watu, anawadhihirishia watu mambo ya batili kuonyesha kwamba ndio mambo ya haki kwa kupitia njia ya mazingaombwe, mambo ya kuchawi. Watu wanaogopa na kumwamini eti yule jamaa kweli ni kipenzi wa Allah, yuko na huruma. Ndio maana yake yuko na huruma, akitumia dua inapita moja kwa moja. Na tizama vizuri, asio anatumia uchawi, achunguzwe vyema huyu. Wayaqul hadhihi karamatu, wale wachawi wanapofanya mambo yasiyowezekana ambayo yako kinyume na sheria, kutaka wewe usione kwamba ni wafumu, utasikia wanakwambia hizi ni karama, yuko na karama. Na ndio leo tunalitumia ile jamaa yuko na karama kabisa, yuko na karama, watu wanamtukuza, kumbe ni ufumu anaofanya, ni uchawi anaofanya, ni utapeli anaofanya, anatumia majini, ushirikina, kisha anakwambia karama hizi, namlilia hapo siku na mchana. Hapana, bali analilia majini yake na mashetani. Wa hiya fil haqiqati makhaliq shaytaniya, lakini ukichunguza kwa uhakika vitu anavyovifanya huyu jamaa utakutana kwamba ni utapeli wa kishetani, ni uchawi wa kishetani. Anasema Sheikh Muhammad bin Wahhab, wa yakfi hadha ayatu fi Ali Imran, inatutosheleza kuonesha kwamba ambaye hafuati sheria ya Allah sio katika vipenzi vya Allah, bali ni katika vipenzi vya sheitani, bali ni katika wapenzi wa sheitani. Inatutosheleza dalili kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sema ewe Muhammad, waambie watu wako, waambie wafuasi wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kama kweli mnampenda Allah, kama kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni. Na tufuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale aliyotuamrisha tuyafuate na yale aliyotukataza tuyaache. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Allah anasema kile alichokuleteeni mtume kichukueni na kile alichokukatazeni achaneni nacho. Hivi ndivyo.
Mapenzi ya Allah yanavyotafuta kwa kufuata yale yenye Mtume katufundisha na kuacha yale ambayo Mtume katukataza. Ikiwa wewe utafanya hivyo vitu, utafuata hivyo vitu, malipo yako ni kitu gani? Allah akasema yuhibbukum Allah, yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni. Ukifuata Mtume Allah atakupenda. Wa yaghfir lakum dhunubakum, pia Allah atakusamehea madhambi yenu. Kinyume chake, ukienda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautopata mapenzi ya Allah, kadhalika msamaha wa Allah waweza kukosa. Ndio maana wale watu wa bid'a, wafanyaji wa maulidi, wanapendaga kukwambia kwamba wao ndio wapenzi wa Mtume kwa sababu wanafanya maulidi. Sisi wenye hatufanyi maulidi hatumpendi Mtume, na hili ni tatizo. Masahaba wa kufanya maulidi, suala linakuja hivi, sisi na masahaba wanani wanampenda Mtume zaidi kuliko wengine? Bila shaka jibu litakuja kwamba masahaba radhiallahu anhu wanampenda Mtume zaidi ya sisi leo, ila wakufanya maulidi. Sasa mapenzi yako wewe ndio ufanye maulidi yanakupeleka huko, ni mapenzi ambayo yako kinyume na sheria. Bali tunasema kwamba ukifanya maulidi, ukifanya hikma, ukifanya uzushi wa aina yoyote, elewa kwamba haupendi Mtume. Ukifanya uzushi wa aina yoyote, elewa ya kwamba hauna mapenzi ya Allah. Allah tujalie miongoni mwa wale wanaopenda. Sheikh Saleh Al-Fawzan Allah mhifadhi anasema alamatu mahabbati llahi ittiba'u rasuli sallallahu alaihi wasallam, alama ya kuonyesha kwamba unampenda Allah. Wewe ukitaka kujiona kwamba unampenda Allah, alama utaijua aje? Ittiba'u rasul sallallahu alaihi wasallam ni pale utakapojiona kwamba wewe unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale yenye Mtume aliamrisha kufanya unayafuata, yenye Mtume alituamrisha tuachane nayo unaachana nayo. Ukiishi hivyo ukadumu hivyo, elewa kwamba hiyo ni moja miongoni mwa alama za kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Falladhi la yattabi'u rasula laysa waliyan lillah, yule ambaye hafuati mtume huyu si kipenzi wa Allah. Yule ambaye anazua vitu ambavyo mtume hakufanya, huyu sio kipenzi wa Allah. Wala yuhibbu Allah, na huyu mtu mwenye kufanya uzushi anakuwa hapendi Allah. Kwa nini? Kwa sababu amekwenda kinyume na yale mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa haulai mukhlifuna yaqulun, hawa ambao waharibifu waliokuja kuharibu sheria, wakaingiza rai zao, wakapinga masala ya akida, wakaleta akida potofu, wakapinga suna za Mtume, wakaleta siyofaa. Unasikia wanasema la yakunu waliya lillahi illa idha kharaja an ta'ati rasul sallallahu alaihi wasallam, kwamba hauwezi ukawa kipenzi wa Allah mpaka uende kinyume na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukitaka kuwa kipenzi wa Allah inabidi ukhalifu, uachane na sunna, anzisha mambo yako wewe mwenyewe. Fahum indahum alwilaya fi alkhuruj an sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wa bid'a wanaona kwamba vile kuwa katika vipenzi vya Allah kuna haja au kuna lazima uende kinyume na sunna za Mtume, na hivyo ndivyo ilivyo. Tizama wale mawalio masufi wote ni watu wa bid'a, wako kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama Mashia wale mawali wao wa kisa wanavyosema wao, wanakutana wote wako kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal-i'timad ala al-khurafat wal-bid'a wal-bid'a. Kadhalika, ukitaka uwe kipenzi wa Allah inabidi uanzishe mambo yasiyowezekana, mambo ya kikhurafa, mambo ya kiuhisi ambayo yako kinyume na mafunzo ya Mtume, ambayo yako kinyume na sheria ya Allah wal bid'a, na ulete vitu vya kiuzushi. Na hivyo ndivyo anaweza kuja mtu hapa msikitini akabuni.
Karibuni na akawapatia nayo, akaonyesha kwamba ndiyo haki, na akawaambia hii dua nimekwisha ijaribu sana, ni mujarrab. Hii dua ni mujarrab, yaani hii dua kabisa imeshajaribiwa na imepasi kabisa. Na sisi bila kumwomba dalili wala nini, tunachukua ile dua au wengine tunafuata na madaftari yetu, shekhe niandikie hii dua shekhe, au mwingine ambaye shekhe nipe namba zako za WhatsApp, nitakuuliza hii dua ilipo kwenye WhatsApp. Unaenda kutumia vitu visivyowezekana, unaenda kufanya mambo ambayo yako kinyume na sheria ya Uislamu, unaangalia hivi hivi huko unajiona. Hadhihi hiya alwilaya indahum, haya ndiyo mapenzi ya wana wa bid'a. Hum yaquluna nahnu na'budu Allah li'annana nuhibbu. Utasikia wanasema hivi watu wa bid'a, sisi tunamwabudu Allah kwa sababu tunampenda. La na'buduhu khawfa min nari, hatumwabudu Allah eti kwa ajili ya kuogopa moto wake, wala tama'an fi jannati, wala hatumwabudu Allah eti kwa ajili ya tupatie pepo. Wa innama na'buduhu li'annana nuhibbuhu, bali sisi tunamwabudu Allah kwa sababu tunampenda Allah. Fayuqalu lahum, tunawauliza watu wa bid'a. Hii ni kauli ya wana wa bid'a, ndio wanasema sisi tunamwabudu Allah sisi tunampenda. Mimi sisali kwa ajili ya pepo wala nini hapa. Mimi nasali kwa sababu nampenda Allah. Fayuqalu lahum, inabidi waulize, tuhibunahu ala tariqati man, mnampenda Allah kupitia njia ya nani? Hal tuhibunahu ala tariqati rasuli sallallahu alayhi wasallam, je, mnampenda Allah kupitia njia ya mtume ambayo ni sunna, au ala tariqati ghairihi, au mnampenda Allah kupitia njia ya mtu mwingine? Innahu la yuhibbu Allah illa man ittaba'a rasula sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika hakuna anayempenda Allah mpaka afuate au mpaka amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa alfasil baina awliyai arrahman wa awliyai shaitan. Hii ndicho kipambanuzi baina ya vipenzi vya Allah na vipenzi vya sheitani. Mtu wa bid'a hawezi akawa kipenzi wa Allah, labda aache bid'a zake na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha afanye masala, afanye ibada ambazo zitamsababishia awe na imani, kadhalika awe na takwa, amche Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio atajikuta amekuwa katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Endelea kusema Sheikh, wa ayatun fil Maida. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema aya nyingine ya kutuonesha vipenzi vya Allah ni aya ambayo iko katika sura Al-Maida, Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi, enyi ambao mlioamini, yoyote atakayehitaji miongoni mwenu akatoka kwenye dini ya Uislamu, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah subhanahu wa ta'ala ataleta watu ambao atawapenda na wao watampenda. Bimaana hivi, dunia nzima watu wote walikati watoke kwenye dini ya Uislamu, Allah haombi kitu chochote. Dunia nzima mnahitaji mnakuwa makafiri, Allah hana hasara, bali nyinyi ndio wenye hasara. Kitu gani ambacho Allah atafanya? Ya'ti fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuna yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah ataleta watu wengine ambao watakuja Allah atawapenda na wao watapenda, na itakuwa ni Waislamu wazuri wenye kumwabudu Allah ipasavyo mpaka Allah atawapenda na wao watampenda Allah. Adillatin ala almu'minin, hawa watu wenye Allah atawaleta watakuwa ni madhalili kwa waumini, watajidhalilisha mbele ya Waislamu wenzao. Hawezi ukamwona Muislamu akawa mwenye kiburi mbele ya Muislamu wenzake alafu aseme katika vipenzi vya Allah. Haiwezekani. Kama uko katika vipenzi vya Allah, hauwezi ukawa mwenye kiburi mbele za watu. Lazima utajishusha, lazima utajiteremsha mbele za watu, au kujinyanyua.
Hautodharau watu, utakuwa wa hali ya chini. Aizzatin ala alkafirin, kisha utawaona watu wenye watukufu mbele ya makafiri. Tofauti na sisi zama zetu hizi za leo. Leo sisi Waislamu kwa Waislamu tunapandishiana mabega, tunadharauliana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunawekeana kiburi sisi wenyewe kwa wenyewe. Lakini ukienda mbele ya yule asiyekuwa Muislamu, wallahi unanyenyekea kana kwamba ndiye muumba wako, kana kwamba ndiye mwenye unaabudu, unanyenyekea tena unajishika kwa adabu. Unaweza ukaenda mbele ya Muislamu mwenzako, kwenye ofisi ya Muislamu mwenzako, wale wakutana wanadamu, unaingia umeshika mkono labda umeweka kwenye kiuno au mikono umeweka kwenye mifuko, kisha ndio unasimama mbele ya Muislamu mwenzako, na mbaya zaidi unasema, unaanza kumwambia wewe Waislamu wote tunarudishana nyuma. Lakini ukienda kwenye ofisi ya yule asiyekuwa Muislamu, kitu umeivaa utaitoa kwanza ile shapo, ile kipi utaitoa, alafu pia utaingia kwa unyenyekevu, utamsalimia kwa heshima na adabu, na kichwa utakiinamisha, utamsalimia kwa sauti ya chini, utamwita tena. Unakutana ni mdogo kwako, lakini unasikia utafika pale mbele yake, utamwambia, utamwita majina sio majina ya heshima kabisa. Ndio ukiingia katika ofisi ya Muislamu mwenzako, unaingia unamwambia hivi, hata kama uko na hicho cheo wewe ni petit tu, utabaki kuwa ndogo, maisha na umri ni ndogo tu. Jua nini hicho Muislamu mwenzako pale. Leo unaona kama vile huu unataka sasa umtimue, umshushe chini. Lakini yule akuleta unamshinda miaka kabisa. Unaingia tena unaomba ruhusa baba. Unaomba ruhusa na ukienda kumtafuta bila ruhusa hautopokelewa. Utafika pale kwenye mbele ya mlango sasa unakuuliza una hela ndefu? Niko na hela ndefu. Ah, subiri hapo tumuulize. Utakapo wewe. Na tena kuna kumwambia kuna mtu fulani anakutafuta. Sawa. Subiri dakika 30. Na tukaenda nakwambia eti subiri. Utakaa hapo shekhe. Utakaa zikifika zile dakika ndio unasikia ama leo mngao basi. Wanafika wanapita, unaingia ndani. Ukishaingia ndani tu mlango kwanza jinsi tunaofungua shekhe. Unashikia ile kwa ile kitasa. Unakishika na utaratibu, unafungua polepole kwa nini? Ukishafisha mwisho ndio unasukuma mlango polepole, unakuwa unachungulia kwanza, kumbe unaingia taratibu. Unaufunga mlango wote kwa utaratibu, unamaliza, kisha unakwenda tena kitu toa, unamsalimia tena kwa mikono miwili. Unamsalimia Allah. Ila ukija sasa kwa Uislamu sasa. Unaona kama hapa sasa hela mbinguni imekuja tu na pesa itakuwa kwa ofisi. Tatizo hili juu ya ile terme ya mjini ya Waswahili. Juu ni vitu vya Waswahili ndio maana tunasahau. Wakikwambia subiri hapo nje kidogo. Yuko na mtu wa ofisi au subiri kidogo tumwambie. Wanaenda kule wanamuuliza sheikh, kuna mtu anakutafuta hapa nje. Nani? Mtu fulani. Sasa subiri. Anakuja subiri kidogo, umekaa hapo nje dakika 3. Kuna umekaa dakika 30. Huku unakaa dakika 3. Unaanza kutafuta. Kila wakati unasema saa. Unafuata ile jamaa anambia, mimi nachelewa niko naenda, acha nitarudia. Acha nitarudia au nitakuja kesho. Unatoka unaenda. Unatoka unaenda, lakini kule ungikaa hata saa moja ungilikaa. Lakini sababu ni vitu vya Waislamu unavipisarau au vipi thamani au vipi heshima. Na ukiruhusiwa kuingia unafungua mlango tena, hatufungui kwa taratibu, unafungua mlango afu unaingia kisha unaufunga. Na ukishaingia mle ndani sasa, salamu alaykum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anatuambia Waislamu wawili wakikutanana barabarani wakasalimiana wakapeana mikono, wanafutiwa dhambi zao mpaka pale watakapoachana. Ila unaingia kwa Muislamu mwenzako ndani ya ofisi yake, salamu alaykum, unakokota kiti unakaa, hata mkono haumpi, lakini kule ulipana mkono tena kwa mikono miwili Sheikh. Lakini kwa Muislamu mwenzako salamu alaykum, unakokota kitu unakaa.
Lakini kule hauikai mpaka sasa unaomba ruhusa kukaa. Kisha unakaa pale sasa kwenye kiti kule ndani umeikaa na heshima na adabu, sura umeiweka chini, unasubiri usemeshwe, unaongea kwa adabu, au mseme hata usoni. Lakini kwa Muislamu mwenzako shekhe, unainua kabisa, unamtazama, kisha unamwambia wewe, mimi si bwana mkubwa wako fulani ikaza nje madakika yote hayo. Haya yote ni matatizo. Waumini waliosifika vizuri wao huwa wanakuaga adillatina ala almu'minin, mwaminifu unajidhalilisha kwa muumini mwenzako, wa a'izzatin ala alkafirin, haujishushi mbele ya kafiri. Yujahiduna fi sabilillah, waumini wa haki au ambao watakuwa wanampenda Allah na Allah anawapenda, wanapambana katika njia ya Allah, wanataka kalima la ilaha illa Allah ndiyo itawale, ndiyo iwe juu. Wala yakhafuna lawmata laimin, wala hawaogopi lawama za wenye kulaumu. Leo mtu anakataa kuibainisha haki, kwa nini? Waislamu watasema, Waislamu watasema. Ukiweka bainisha haki vizuri, ana ile jambo acha niliache, maana hapa sijui Waislamu watalipokea aje. Mtu anakataa kubainisha haki juu ya kuogopa kulaumiwa, juu ya kuogopa kulaumiwa. Unakutana mtu ni shekhe anaficha haki, au anakutana shekhe mwingine amekosea, anashindwa kumkosoa eti kwa sababu atamlaumu, atamuona mtu mbaya. Hawa si katika wapenzi wa Allah. Wapenzi wa Allah ni watu ambao adhillatin ala almu'minin, ni madhalili kwa waumini wenzao, a'izzatin ala alkafirin, pia ni watu wenye kujisimama mbele ya wasiokuwa Waislamu. Yujahiduna fi sabilillah, wanapambana katika njia ya Allah kuitetea dini ya Allah. Wala yakhafuna lawmata laim, wala hawana uoga wa yoyote. Kipenzi wa Allah haogopi, haki ni haki anaisema, hachelei yoyote katika kuizungumza haki. Hadhihi sifatu awliyaillah, hizi ndizo sifa za vipenzi wa Allah. Annahum yuhibbuna Allah wa yuhibbuhum, wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala na Allah anawapenda. Wayakununa adhillatin 'ala almu'minin, na tena wanakuwaga ni madhalili kwa waumini. A'izzatin 'ala alkafirin, na pia ni watu ambao hawajishushi mbele ya makafiri. Yaani yuhibbuna almu'minin, wapenzi wa Allah ni wale ambao wanawapenda Waislamu, wanawapenda waumini. Wafihim wala'un lilmu'minin, ndani ya hii aya tunaona kwamba vile tunapata faida mapenzi ya kuwapenda waumini. Wafihim bughdun wa bara'atun min almushrikin. Kadhalika tunaona kwamba vile ndani ya hii aya kunapata faida kwamba kuwachukia wale wasiokuwa Waislamu, kujiweka mbali na wale wasiokuwa Waislamu. Yujahiduna fi sabilillah, wale wapenzi wa Allah ni wale ambao wanapigana, wanapambana kwenye njia ya Allah. Wala yakhafuna lawmata laim, wala hawaogopi, hawachelei lawama ya mtu yoyote. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah anampa mtakaye. Allah tujalie miongoni mwa vipenzi vyake. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpana wa kutoa anachokitaka na ni mjuzi zaidi. Hadhi arba'u sifati hiya sifatu awliyaillah, hizi sifa nne tulizozitaja ndizo sifa za wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukijiona ungaliki na kale ka kitu kwa kuwaogopa wasiokuwa Waislamu, unawaogopa wasiokuwa Waislamu, alafu Waislamu wenzako ndio unataka uwapande kwenye vichwa, elewa kwamba bado haujawa katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alladhina ya'muruna bi'ibadati ghayri Allah yad'una man fil qubur wal amwat wal adriha, ama wale ambao wanaamrisha watu waende kuabudu kinyume na Allah, wanaomba wale waliomo ndani ya kaburi, wanawaomba wa mauti, wanaenda kuomba makaburi, wayusamuna khawariqa shaitani karamati min Allah. Kisha ule utapeli wa kishaitani, ule uescrow ambao wanaofanya wao wanaita kwamba ni karama za Allah. Hizi ni karama ambazo tumezipata kutoka kwa Allah. Fahadhihi sifatu a'da'illah, hizi ni sifa za maadui wa Allah, wale ambao wanakwenda kinyume na kitabu na sunna, wanafanya vitu vya kiuzushi ndani ya sheria hii ya Uislamu.
Akaendelea kusema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wa ayatun fi Yunus wa hiya qawluhu, na aya nyingine iko katika surati Yunus, kauli ya Allah aliposema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, kwamba wapenzi wa Allah ni wale ambao hawana hofu wala hawana huzuni, alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale walioamini na wakawa wacha Mungu. Ndio maana Sheikh Saleh Al-Fawzan akasharehesha akisema, fa anta ta'khudhu min hadhihi al-ayati thalath sifata awliya Allah, wewe mwanadamu kwenye hizi aya tatu tulizozitaja unapata emo sifa za wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambazo ukichunguza ni aya zipi? Aya ya kwanza tulisema iko katika suratu Ali Imran. Katika suratu Ali Imran aya ya 31. Suratu Ali Imran aya 31 ambayo inasema hivi: ikiwa mnampenda Allah nifuateni mimi mtume, Allah atakupendeni. Kumbe vipenzi vya Allah ni vile ambavyo vinafuata yale mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ni aya ya kwanza, Suratu Ali Imran aya ya 31. Aya nyingine ya pili ni Suratul Maida. Suratul Maida aya ya 54. Suratul Maida aya ya 54 ambayo inasema kwamba vile ikiwa watu wote wataritadi wakatoka kwenye dini ya Uislamu, Allah ataleta watu wengine ambao Allah anawapenda na wao wanampenda. Wanajidhalilisha mbele ya waumini na hawajidhalilishi mbele ya makafiri. Wanapigania dini ya Allah ndio iwe juu, wanatetea sunna ndio itawale. Sio leo mtu unaitetea sunna, wanakuja baadhi ya maduati wanakupiga vita wewe, wanakwambia tunakuja kusambaratisha umma. Bimaana hawa pia wanafurahia sunna ikanyagwe, bid'a izagae. Hawataki watu wawe wapenzi wa Allah, wanataka watu wote wawe katika wapenzi wa shetani, na hili ni tatizo. Aya ya tatu, Suratu Yunus aya ya 62 mpaka 63. Hizi aya tatu zisoma vizuri kwa mazingatio, ukazifuatilia tafsiri yake vyema, wanazuoni wamezifasiri aje, utakuja kupata faida kuelewa au kujua sifa za wapenzi wa Allah. Fuatilia sana, soma vitabu vya tafsiri, kisha hizo sifa ujitahidi kuzitafuta uweze kuwa katika vipenzi vya Allah, na Allah tujalie miongoni mwao. Sheikh akasema al-ula fi surati Ali Imran, aya ya kwanza kwenye surati Ali Imran, wal aya thaniya fi surati Al-Maida, aya ya pili kwenye surati Al-Maida, wa thalithatu fi surati Yunus, na aya ya tatu ni katika surati Yunus. Hadhihi sifatu awliya illah, hizi ndizo sifa za wapenzi wa Allah. Yani hizi sifa zenye ziko ndani ya hizi aya tatu, ukikutana wewe hauna nazo, basi badilika. Elewa kwamba haujawa katika vipenzi vya Allah. Badilika, pambana na nafsi yako uweze kuingia huko katika vipenzi vya Allah. Sifa ambazo utakutana zinapingana na hizo sifa ambazo zimo ndani ya hizo aya tatu, elewa kwamba ni sifa za wapenzi wa shaitani. Akasema man iktaswafa biha fahuwa waliyullah, ambaye atakayesifika na hizo sifa huyo ndiye kipenzi wa Allah. Wa man iktasafa bididdiha fahuwa waliyun lishaitani, na ambaye atakayesifika kwa sifa kinyume na hizo tulizotaja ndani ya hizo aya tatu, aelewe kwamba yeye ni katika vipenzi vya shaitani. Ndio maana tunasemaga kila siku watu wa bid'a ni wapenzi wa shaitani na watu wa sunna ni wapenzi wa Allah. Watu wa sunna ni wale ambao wanaofuata kitabu na mafundisho ya Mtume kupitia ufahamu wa masahaba, na watu wa bid'a ni wale ambao wanaokhalifu haya ambayo tuliyosema. Sheikh akaendelea kusema kwamba thumma sara al-amru 'inda akthari man yad'i al-ilma, kisha masala haya ambayo tuko tunazungumzia ya walii yakaja kupatikana kwa watu wengi wanaojidai kwamba wako na elimu, wa annahu min hudati al-khalqi, na kwamba wao wanajiona kwamba wao ndio walioongoka zaidi kuliko wengine, wa hufadhi shar'i, Na kwamba wao ndio vigogo vya hii sheria, kana kwamba vile yani yule shekhe akikosea ukimkosoa wanaona kwamba vile umefanya kosa likubwa. Kuna watu wanaona kwamba vile shekhe aweza kukosea. Kuna watu wanaona kwamba vile shekhe kile chenye akifanya ndio inakuwa khair. Kuna mashekhe wa bid'a aje utasema wenye wao wanafanya kwamba ni khair. La, sio khair hata kidogo. Ila anna awliya Allah la budda fihi min tarki ittiba'i rusul. Hawa watu wa bid'a wanaona kwamba kusema uwe katika vipenzi vya Allah inabidi uache kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo ilivyo katika zama hizi za leo. Wewe ukitaka uonekane kwamba wewe ndiye msomi, khalifu mwenendo wa Mtume. Ukitaka uonekane kwamba wewe ndiye msomi, watetee watu wa bid'a. Itaonekana kabisa wewe unafaa kwenye jamii, wewe haukuja kusambaratisha umma. Kwa nini? Kwa sababu tu unawasapoti watu wa bid'a. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha mbali, ametutahadharisha sana na bid'a, akatuhimiza sana tushikamane na sunna, akatuhimiza sana tushikamane na mwenendo wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman tabi'ahum falaysa minhum, na yule ambaye atakayefuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo basi atakuwa hayumo miongoni mwa wale wapenzi wa Allah kwa madai ya wale watu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu mshawakhalifu, kwa sababu mshakwenda kinyume nao. Na haya mambo ndugu zangu wa Kiislamu, ukiyachunguza kwa masufi utayakutana, ukiyachunguza kwa matablighi utayakutana haya mambo, ukiyachunguza kwa mashia utayakutana haya mambo, hata pia kwa maibadi ukiyachunguza utakuja kukutana haya mambo. Wako na vitu ambavyo vimevuka mipaka kabisa, sana sana masufi, sana sana masufi. Kuna wakati mmoja tumeenda kutembea sehemu, ilikuwa ni kwa masufi, wako katika vile vitu vyao ambavyo wao wanasema kwamba ni dhikri ambazo wako wanafanya. Unaingia mle ndani ya wameweka kusei, lile kusea uruhusiwi kuliikalia kwa sababu ni la shekhe wao. Wanasema hata kama shekhe haumuoni hapa, lakini shekhe yuko pamoja na sisi. Na ni mambo ya ukafiri wao. Bimaana mtu hayuko hapa tena, ukimpigia simu kabisa ukamuuliza shekhe uko wapi, wallahi anakwambia nipo Kanyosha, nipo Kanyosha. Lakini watu wanaitakidi wanakwambia shekhe yuko hapa anatuona. Akili zimefungwa shekhe, wanaona kwamba yule shekhe ndio wali. Hili ni tatizo kabisa. Yule shekhe wao anapofika kwenye kile kikao, watu wote wanasimama, wanakwambia huyu ni kipenzi wa Allah, ni wali wa Allah, watu wote wanasimama. Hili ni tatizo pia lingine, kuto kujua mafunzo. Na yule shekhe naye kabisa anajua fika kwamba vile vinyo wako wanafanya viko kinyume na sheria, lakini anapenda matukufu, anapenda vyeo, anapenda sharafu, aonekane kwamba yeye ndiyo yeye, aheshimiwe zaidi, anyenyekewe. Ndio maana anaikalia kimya vile vitu kabisa, anaikalia kimya, anakaa kimya kabisa. Wengine pia wako na tabia, ukija jinsi wanavyokutukuza wewe, wanakuchukua mkono, jinsi wanavyokusalimia, wanakuchukua mkono kisha wanakuwa wanakubusu kwenye mkono wako hapa juu, wanakubusu. Wanaona kwamba vile wanapata thawabu kufanya kitendo kama hicho, na ilhali haya ni masala ambayo kuna ahkamu zake na utaratibu wake, inabidi atazamwe vyema na kufundishwa vyema. Hivyo hivyo, kuna mzee mmoja alikuwa huko huko kwa masufi. Alipofariki, kabla hajafariki alikuwa anaambia watu eti Kuna kitu fulani kitatokea hapa muda tu, na baadaye hicho kitu unaona kinatokea. Sasa alipokuwa akifanya mambo kama hayo, unasikia wale wafuasi wake wanakuambia huyu wali wa Allah ni kipenzi wa Allah, akikwambia kitu kitatokea kinatokea, akikuotea kitu kinatokea. La, asili ya masufi wanakuaga na tabia au kaida au desturi au kanuni au ada ya kutumika na majini. Hili wanalifahamu. Masufi wengi wanatumikaga na majini, huku wakidai, ukiwauliza wao wanakuambia kwamba wenyewe wako na neno wanasemaga mahudamu, wako na mahudamu. Hudamu maana yake wafanye kazi, maana yake tuko na mahudamu katika viumbe vya Allah. Allah yuko na viumbe vingi, katika vile viumbe vyake ukiwa wali Allah anakupatiaga mahudamu, anakupatiaga viumbe ambavyo vitakuja kukutumikia. Unaweza ukakaa tu hapa ukatoa tu amri, ukasema, yani watu tu wamekaa tu msikitini, ukatoa tu kauli, mfano haya maziwa hayapo, ukasema nahitaji maziwa, unaona tu glasi ya maziwa inakuja hapa, muone maana ileta maziwa yanakuja. Watu wanaanza kuulizana nusu uchawi. Sheikh anamwambia najua mko na hofu, sina hofu wote. Kuna viumbe ambavyo Allah aliviumba kwa ajili viwatumikie wapenzi wa Allah. Ukiwa katika vipenzi vya Allah utawapata hivyo viumbe. Kumbe ni mashaitani wako wanatumika nao Sheikh. Wasikudanganye hata kidogo. Hawa masufi hawana cha uwalii, hawana cha ukarama, bali wako na ushirikina na kutumia majini, ndivyo wanavyofanya. Allah tuweke mbali na hizo sifa zote. Akasema Sheikh, idha kharaja ani shar'i, pindi mtu akitoka katika sheria ya Allah, yuqalu, utasikia sasa wale watu wa bid'a wanasema hadha arifun wasala ila Allah laysa bihajatin ila ittiba'i rasul, kwamba huyu ni mjuzi ameshafikia etape ya kupanda kwa Allah bila kungoja kupita kwa mtume. Hivyo ndivyo wanapokuwa wanaitakiti, hivyo ndivyo wanavyoitakiti. Mimi kuna binamu yangu mmoja ni sufi, aliwahi kuniambia, tumekaa, tulikuwa tupo Kanyosha, tumekaa pale mbali, akanambia hivi, Allah yuko na wapenzi wengi sana, yuko na wapenzi wengi sana. Katika vipenzi vya Allah kuna wali mmoja ambaye anaitwa Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni. Huyu ni katika vipenzi vya Allah. Huyu Uwaisul Qarni kwanza alikuwa katika matabiina, katika wanafunzi wa masahaba. Na ukweli wa mambo alikuwa katika vipenzi wa Allah, maana alikuwa katika wacha Mungu, alikuwa katika watu wa imani. Ila masufi wao wanasema kwamba alikuwa mtu wao, na sio ukweli, hakuwa sufi. Uwais al-Qarni alikuwa mtu wa ibada, alikuwa katika wanafunzi wa masahaba, alikuwa mcha mwema. Yule jamaa kanambia hivi, Uwais al-Qarni ni wali wa Allah, yuko na martaba iliyokuwa kubwa sana. Wakati Jibril alipopanda na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda mbinguni kuchukua sala, kuna nafasi ambapo Jibril alipofika, Jibril akamwambia, mimi hapa sizidi, hapa ndio mwisho wao. Yule jamaa kanambia alifika na kuja Uwaisul Qarni pale. Alipokuja akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweka kwenye mabega yake, akamwendelesha msafara mpaka kumfikisha mbele ya Allah. Huyu ni ujinga uliokuwa wazi. Uwaisul Qarni ni katika wanafunzi wa masahaba, katika matabiina. Amezaliwa Mtume ameshaga kufa, alafu akampandisha aje Mtume kule mbinguni. Hivi ndivyo wanavyowadanganya watu wao. Kwa hiyo inabidi watu tuwe makini. Ndio maana anakwambia huyu ni msomi, anaendaga kwa Allah yeye mwenyewe. Kama jinsi matablighi, yule shekhe wao alianzisha utablighi, wanakwambia eti amilalaga anaota kwamba vile Allah ndo anampatia zile sheria, akamwambia aende akazifundishe, na ndio akaja akawekea zile ambazo anasemaga usulu sita, misingi misita ambayo matablighi wanatembeleaga kwayo. Nini? Eti ameoteshwa na Allah, Allah anaambia kwa alikuwa anapata wahi. Huu pia ni katika ujinga. Ya akhudhu anillahi mubashara. Hawa ambao ni mawali feki Hawa mawali wa sheitani, vipenzi vya sheitani, wao wanadai kwamba vile ilmu yao wanaichukuaga kutoka kwa Allah moja kwa moja. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechukua ilmu hii ya sheria kupitia Jibril, allamahu shadidul quwwa. Mtume amefundishwa na aliyekuwa na nguvu ambaye ni Jibril. Jibril ni muallimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila wenyewe wanakuambia kwamba wale mawali zao wanataka kuchukua ilmu kwa Allah moja kwa moja, yaani hawaende hata darasani, hawapiti huku huku wala huku. Yaquluna antum ta'khudhuna dinakum an mayitin an mayitin, yani bil asanid. Utasikia wanatuambia nyie mnachukuaga elimu yenu kwa maiti na maiti na maiti, yaani wanakusudia wale wapokezi. Mimi nimesoma kwa fulani, fulani amesoma kwa marehemu fulani, na huyu amesomaga kwa marehemu fulani, hivyo hivyo. Tunaona mwedi wenu mnachukuaga kwa walioshaka kufa fulani na fulani na fulani. Wa nahnu na'khudhu dinana 'anil hayy alladhi la yamut, na sisi tunaichukua dini yetu kwa yule ambaye yuko hai, ambaye asiyefariki. Bimaana wanakusudia kwamba masufi wao wanachukuaga ilmu ya dini kutoka kwa Allah moja kwa moja, wanapanda mbinguni kuichukua au wanaoteshwa katika usingizi. Hivyo ndivyo wanavyodai. Yazumuna annahum ya'khudhuna 'anillahi mubashara, wanadai kwamba wao wanachukua ilmu kutoka kwa Allah moja kwa moja. Waislamu, bila shaka hata akili haikubali. Mfano mimi nije nikwambie hivi, elimu ya dini mimi sikuisoma madrasa wala hakuna mwalimu aliyenifundisha. Mimi elimu yangu naitoa kwa Allah moja kwa moja. Humo msikitini mtaniona aje sasa? Mtanionaje? Mtaona sasa huyo shehe ameanza utapeli sasa na nini? Amechukua elimu kwa Allah moja kwa moja. Umeenda wakati gani kwa Allah? Hivyo ndivyo tutakavyoulizana. Kuna jamaa mmoja mimi tuliwahi kuishi naye kwangu umoja. Huyu jamaa alikuwa mpiga feleki, mpiga ramli, au kwenye lugha nyingine mpiga vipande. Yaani alikuwa mshirikina. Wallahi tumekaa naye, tulikuwa tunaishi Buyenzi barabara 22 namba 43. Huyu jamaa akanambiaga siku moja, eti kijana, kwenda madrasa, elimu ya dini ya manufaa mengi sana. Hivi mpaka kufundisha someni, msiwi kama sisi. Sisi ni tofauti na nyinyi. Mimi hakuna mwenye amenifundishaga Qur'an. Ndio jamaa ananiambia. Mimi Qur'ani yote nzima kuanzia alifu mpaka kujua kuisoma yote nzima nimejifundishaga mimi mwenyewe. Mbona mnasema aje sasa? Mbona mnasema?
Hiyo sio elimu.
Uongo wa wazi kabisa. Na Waarabu ndio wenye Kiarabu chao, kama hawakwenda madrasa waweza wakajua Qur'an. Sijui mtoto amezalikiwa ni sharifu, eti amezalikiwa ameandikiwa Allah kwenye bapa lake la uso, ni utapeli. Hamna hilo mtu. Huu ni sharifu, Qur'an yote nzima amezalikiwa anaijua. Huyu ni utapeli sharifu. Wakati alipozaliwa mwana kuisoma tuone tupate uhakika. Wakati alitoka mtumbo la mama yake alianza akatusomea ile Qur'ani yote tuone. Mtume ndio mtume yeye mwenyewe. Allah alikuwa na uwezo wa kuiweka Qur'ani ndani ya kichwa chake. Lakini mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwekea mwalimu wa kumfundisha. Alimwekea mwalimu wa kumfundisha. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alipomwambia la tuharrik lisanaka, ewe Muhammad, usiwi na haraka ya kutaka kuijua Qur'ani haraka. Wakati Jibril alipokuwa anamfundisha Mtume Muhammad Qur'ani, unajua mwanafunzi anapokuwa na shauku ya kutaka kujua kitu, mwalimu unasemaga kitu kabla haujakimaliza mwanafunzi ameshakirudilia yeye. Nadhani ndio hivyo. Yaani mwalimu ameshaanza kusoma kitu, mwanafunzi na yeye mwalimu hajafika mwisho, mwanafunzi na yeye ameshaanza kwenda. Hivyo ndivyo mtume alikuwa anafanya. Jibril anamfundisha, mtume anatilia kwa haraka kabla Jibril akamaliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Usiharakihi. Hakika sisi tutaikufundisha hii Qur'ani vizuri kwa utaratibu na utulivu. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha hawa matapeli, anakuja anakuambia eti Qur'ani amejifundisha yeye mwenyewe. Anakuambia eti alizaliwa anaijua Qur'ani. Panabaki sasa jana anakuambia amezaliwa dini yote anaijua. Ndio kinabaki. Kama mtu anakuambia nimezaliwa naijua kuisoma Qur'ani, panabaki nini? Atakwambia dini anajua, dini amezaliwa anajua kuisoma. Akasema Sheikh, wa man ya'khudhu 'ani ar-rusul falaysa min al-awliya'i 'indahum, kwamba yule ambaye anapokea ilmu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam falaysa min al-awliya'i 'indahum, kwa wale watu wa bid'a huyu anamuona kwamba sio wali. Bimaana kwa watu wa bid'a inabidi kwanza wewe wali, elimu yako usifundishwe na watu, elimu yako iwe ni yenye umeichukua kwa Allah moja kwa moja, basi na utakuwa kwa mtume unapewa wahi. Hili ni tatizo. Fala yakunu waliyan indahum illa man kharaja an ta'ati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale masufi hawi mtu wali kipenzi cha Allah mpaka atoke kwenye taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yasiru alwaliyu al'ana fi urfi kathiri min almutaakhirina illa man buniya ala qabrihi qubbatun au masjid. Leo hivi wala yasiru alwaliyu al'ana, hivi sasa mtu hawezi kuwa walii fi urfi kathiri min almutaakhirin, kwa kutembelea taarifu au ada ya watu wa kisasa, ada ya watu wa kisasa au masufi wa kisasa wanaona kwamba wewe hauwezi ukawa walii illa, yani mtu hawezi akawa walii au hakuna walii illa man buniya ala qabrihi qubba, isipokuwa yule ambaye kwenye kaburi yake wamejengea eko qubba, mnara. Wao wamejengea eko mnara. Kuna kaburi inajengwa, kisha wakishajenga kaburi wanafika wanajenga eko mnara pale, wanatengeneza kijumba ambacho kipo hivi kimviringo. Ukiuliza ile pale ni nani? Lile ni kaburi la wali wa Allah, kipenzi wa Allah, sayyidi fulani fulani fulani. Lile ni kaburi la sharifu fulani fulani fulani. Au masjidun, au wajenge msikiti juu ya kaburi. Mtu amekufa wakamzika pale kwenye kaburi lake, wakajenga msikiti. Ukienda kuuliza kwa nini mnaweka kaburi ndani ya msikiti? Hili ni kaburi la wali wa Allah. Kabla ya kufa aliacha anatuambia kwamba Allah amemwambia akifa azikwe patakuwa msikiti, na hatuwezi tukaenda kinyume na maamrisho ya kipenzi wa Allah, tutapata laana ya Allah. Tazama jinsi watu wanavyoangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza tusisali katika misikiti ndani ya makaburi. Kisha wanatuambia kwamba wali wa Allah aliacha usia ya kwamba ameambiwa na Allah azikwe ndani ya msikiti. Huu ni ujinga ndugu zangu wa Kiislamu. Amma almadfunu alladhi lam yuda ala qabrihi shay'un, ama wale waliozikwa ambao hawakuwekewa kitu chochote kwenye makaburi yao, fahuwa indahum laisa biwaliyun walau kana min afdalin nas, hao ambao wamezikwa tu kikawaida kwa masufi sio mawalii, hata wakiwa ni watu bora, wakiwa ni watu wenye fadhila kubwa, maadamu tu wamezikwa kikawaida, hawa hawawezi wakawa wali, hawawezi wakawa vipenzi vya Allah. Hivyo ndivyo wanavyoitakidi masufi. Kwa hiyo ndugu zangu ni wa Kiislamu, tusidanganywi na masufi, tuisome dini yetu, tuijue ipasavyo. Hauwezi ukawa kipenzi wa Allah mpaka uwe mu'min, uwe mcha Mungu, umfuate Mtume Muhammad yale ambayo katuamrisha kwayo. Ujidhalilishe mbele ya waumini, jishushe, usiwadharau waumini wenzako. Alafu kadhalika hapana kumdharau muaminifu, hapana kumdharau Muislamu kisha ukaenda kujishusha kwa asiyekuwa Muislamu. Hapo unakuwa umekwenda kinyume, unakuwa umekwenda kinyume na mafunzo ya sheria yetu hii ya Uislamu. Ndio maana kuna haja kubwa sana zile aya tatu tuzitembelee sana, suratu Ali Imran, suratu Al-Maida, suratu Yunus. Tuzitembelee kwa sana, tuzitafakari, tuziweke katika matendo ili tuweze kuwa katika vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sivyo tutakuwa katika vipenzi vya shaitani. Tumombe Allah Atujalie tuwe miongoni mwa vipenzi vyake. Na huu ndio msingi wa tatu ambao tulikuwa tunazungurukia katika hii siku yetu ya leo, msingi wa tano ambao tulikuwa tunazungurukia leo ndani ya misingi misita, na tunabakiza msingi mmoja. Allah.